Havi, mkurugenzi CEO wa Aviport Havijawa Omari, na atazungumza na wanawake wote kuhusiana na kuzishinda ile misongo ya mawazo kutokana na madeni yatokanayo na biashara.
Yes. Yeah.
Maana tumepata story nyingi sana zinasikitisha ukisikiliza vyombo mbalimbali vya habari jinsi wanawake wanavyojiua.
Mm.
Deni la 30,000 tu mtu anajitoa uhai kwa sababu ya vikoba. Kwa hiyo hiyo juma lililopita.
Juma lililopita, majuma kama mawili, juma lililopita kuna yule mmoja, kuna mmoja ya Arusha amejiua tena, yani yule ni jamani tena ni dada, ni dada. Unaona ana miaka kama 36 hivi amejiua kwa sababu ya ye deni alikuwa anadaiwa milioni 1.
Mdogo bado.
Kwa hiyo na alitakiwa kwamba kila wiki anatakiwa kurejesha shilingi 40,000 kila wiki.
Oh, jamani.
Sasa ilifika hiyo wiki alishindwa, yani kama wiki mbili mfululizo alikuwa hajarejesha. Kwa hiyo wiki ilikuwa inafuata ni wiki ya tatu. Kwa hiyo ukifanya 40 mara tatu hapo unapata kama 120,000. Kwa hiyo sasa hata alivyoshindwa kuirejesha ile pesa kwa hizo wiki tatu mfululizo, akachukua maamuzi ya kujiua.
120,000. Ya kujiua.
Hiyo imetokea Arusha. Sasa kuna yule mwingine wa Iringa ambaye yule mama mwenye miaka 55 yeye alikopa 30,000 vikoba, naye pia baada ya kuona kwamba imefika ile siku anatakiwa airejeshe, na akajitazama akajiona kwamba hana pesa.
Ya.
Alichokifanya alijinyonga nyumbani kwake pale, mumewe anamkuta ananing'inia sebuleni pale kajinyonga.
Ndio.
Sasa unajua biashara ina mambo mengi, na ndio maana huwa tunapenda kuzungumza na wale ambao wanafanya biashara.
Ndio, ndio.
Je, kwamba ukikutana na hali kama hiyo, kwa sababu kuna siku moja nilimuona mfanyabiashara mmoja aliwahi kuzungumza kwamba alipitia kipindi yani cha madeni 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 kiasi kwamba alikuwa anachafuliwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, vitu vyake vilinyang'anywa, vingine viliuzwa, umeona. Lakini mpaka leo bado yupo vile vile. Tuliwahi kuzungumza na Avi hapa, alipata ile hasara kubwa alipopata ajali katika ziwa Tanganyika, mtaji wake wote ulizama, umeona, na akarudi kuanza moja.
Tanganyika. Ulifia pale.
Lakini leo tunaye huyu na alikuwa na madeni kweli kweli.
Na alikuwa na madeni. Tumeongea wote. Alikuwa na madeni lakini alishinda.
Kwa hiyo sasa yes.
Kwa hiyo hiyo ni kwenye ongeza bando.
Iko.
Nzuri, habari za hapa?
Alhamdulillah jamani, hatujambo.
Naona mmependeza.
Kama kawaida yetu shoga yangu, mjini hapa, mjini unuke ngavu inahusu.
Si haba. Ha, bibi. Maisha mbona atakuwa magumu.
Mjini unatakiwa kubabaisha kidogo, ukipita watu
Wakutizame, washtuke.
Nawaona.
waangalie, ya kama mimi leo kile nilipokuwa nakatiza shoga yangu. Dada umependeza, dada umependeza, basi mimi bichwa kama hilo ndio nilichokuwa nakitaka.
Sana kuona. Ulijiona una nywele nyingi kumbe mtu mwenyewe.
Aya.
Kwa nywele amejitahidi lakini.
Sawa, kajitahidi, sio nyingi, kajitahidi. Avijawa, ulisikia hizi taarifa. Kuna matukio ambayo yanaendelea kutokea, yalitokea majuma mawili yaliyopita.
Ndio.
Madeni, yes, madeni yameondoa au ni tuliopata taarifa, lakini kuna wale ambao hatujabahatika kupata taarifa zao.
Yanasikitisha sana.
Sasa hebu tuambie, wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao waliwahi kupitia hii hali ya kudaiwa, lakini leo tuko na wewe hapa kwa sababu ulishinda zile hali na ukasimama tena, na ndio maana hatujaona habari kwamba kuna mfanyabiashara sijui ya Vijawa Omar kajifanya hiki kajifanya hiki, lakini leo tuko na wewe hapa ukiwa imara kabisa, na tumepata nafasi ya kufika katika biashara yako, tumeona namna biashara inavyokwenda. Uliwezaje kuzishinda zile hali? Hukutamani kujiua, hukufikiria kunywa sumu, hukufikiria pengine kuikimbia familia? Nini kilikuwa kinakupa nguvu kushinda hali zile?
Na kwa yule ambaye hamfahamu Havijawa, afahamu tu wakati huo ulikuwa unafanya biashara gani na ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye hali ya kushindwa kulipa madeni yako na ulishinda vipi?
Mimi kwanza katika, yani niseme kwamba unapofanya biashara yoyote ile lazima ujiingize katika kukopa. Hata hivi leo niko hapa nafanya biashara, si kwamba sina madeni, ninayo madeni. Na wakati ule mpaka nafikia hatua ya kupata ajali, sikupanga wala sikujua kama kuna siku nitashuka kabisa chini. Nilikuwa nafanya biashara yangu vizuri, ndio maana nikajiingiza kwenye mambo ya benki, nikaanza kukopa. Hakuna kitu kinauma, ulikuwa katika level fulani halafu unashuka ghafla, halafu bado unadaiwa. Ni heri ushuke lakini haudaiwi. Alafu benki umeweka nyumba, una watoto wanakutegemea, hauna nyumba nyingine, sijui mnanielewa, ambayo unajua kwamba mimi nitauza hii nitahamia hapa.
Ndio.
Sijui.
Mm.
Sasa yani inakuwa ni changamoto. Na benki wanavyojua kukusumbua. Matangazo wanaweka, lakini
Wanachora, sipendi ile wanavyochora kwenye nyumba.
wanaweka matangazo kila mtaa.
Okay.
Wapo watakaocheka, wapo watakao wadogo sana, wachache sana watakao kuonea huruma.
Mm.
Yaani ni wachache sana. Lakini mimi siwezi kusema bwana mimi nilishinda tu. Ile hali ya kujiua ilikuwa inanijia.
Inakujia.
Samahani Havijawa, kabla hujafika huko ulikuwa unafanya biashara gani kwa wakati huo?
Mimi kwa wakati huo mpaka napata ajali nilikuwa nauza mchele. Nilikuwa nachukua mchele hapa Sumbawanga huko mwambao mwa ziwa Tanganyika napeleka Kongo.
Mm. Sawa sawa.
Nikifika Kongo nauza alafu narudi na bidhaa nyingine.
Na bidhaa nyingine kutoka Kongo.
Ndio.
Mhm.
Tuendelee.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba eti nilikuwa niko sawa tu hivyo. Unapitia changamoto. Unaweza ukakaa ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kula huwezi kula. Lakini mimi nilipata watu, niliongea kwa watu, sikukaa nayo mimi kama mimi. Nilikaa kwa watu, kuna watu walinishauri wakaniambia, umefikia hatua hii, hutakiwi kukaa ndani.
Mm.
Unategemea nini? Bado kuna watoto wanakutegemea. Ndio maana mimi nikaondoka nikaenda zangu Kongo tena, nikaanza kufanya nini? Biashara ya chapati kama mnakumbuka nishai kusema.
Ndio.
Kwa hiyo ile hali pia huko nikiwa huko pia siku, yani ile hali kwamba kweli mimi leo nashika 100,000, 500 dola pia ilikuwa ni ngumu.
Wakati mwanzo ulikuwa unashika
Na dola ilikuwa kama kiasi, yani ulifikia mtaji ulikuwa mpaka kufika wapi?
Kwa wakati huo dola moja ilikuwa ni kichenchi napata 160,000.
Mhm.
Bwana.
Dola 100 hiyo.
Na mtaji wako ulikuwa umeongezeka mpaka kufika wapi, kutokea wapi?
Yani nilikuwa nimefika, yani nilikuwa kama nina 70 hivi.
Milioni.
Milioni 70.
Milioni.
Mhm.
Yeah. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukodi boti zima.
Mm.
Se, ulikuwa umefika mbali.
Sasa yani kutoka katika hiyo hali, mi natamani kujua yani ulishinda vipi, kwa sababu yani umezungumzia swala la mtu ambaye amezoea kushika pesa nyingi, lakini akarudi tena kwenye kuhesabu 1000 moja, kuhesabu 200 200, kuhesabu 100 100.
Mimi
Ulishinda vipi ilhali mtu anadaiwa 30,000?
kwanza kwanza nilikaa mwenyewe nikatafakari wangapi wamekufa kwenye lile boti, halafu mimi nimepona, mimi ni nani mbele za Mungu?
Mm. Ndio. Nikabaki. Mm. Mhm.
Nilichokiamini hapa ni mkono wa Mungu tu. Basi huyu Mungu aliyeniokoa kwenye maji ndo atakaye niokoa kwenye hili deni.
Mm. Wow.
Kwa hiyo mimi nilipata ujasiri kwenye maombi.
Mm.
Niliingia kwenye maombi, nikamwomba Mungu akanipa ujasiri, na ule ule ujasiri nikapata nguvu, nikafanya biashara.
Mm.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Mm.
Ndio.
Yalipokuwa yanakuja mawazo ya kujiua, kuna muda unajiona wewe ni mdhambi kabisa, ustahili kuishi.
Mhm. Ustahili kuwepo katika ulimwengu.
Lakini mimi niliamini kabisa huyu ni shetani.
Ndio.
Mimi nilimshikilia Yesu tu, nikasema Mungu nisimamie katika hili, mimi sina ujanja. Na kweli nikawa napata watu wananiambia nenda kuongea na wale watu wa benki, ni binadamu wanaweza kukusikiliza.
Mhm. Mm. Mm.
Na kweli walinisikiliza nilivyosema naenda kuongea nao, wakakubali, nikapunguza kile kiwango nilichokuwa nalipa, wakanipunguzia.
Mhm. Mm.
Kwa ile deni nilikuwa nalilipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Ulikuwa unalipa shilingi ngapi na ukapunguziwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipa milioni 1.5
Kwa mwezi.
Kila
kwa mwezi.
Mhm.
se na
Umenielewa?
Mm.
wakapunguza mpaka?
Nikawa nalipa kama 500,000,
Wow.
Oh, very good.
ambayo ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kuipata kwa sababu nilikuwa najituma sana kwenye biashara.
Mm. Mm. Sasa wengi, kwa mfano wanawake wengi ambao unakuta mpaka wanafikia hiyo hatua ya kujiua au wengine kukimbia kabisa, wanasema hawa viongozi ambao wanakuwepo kwa mfano katika hivi vikundi vya vikoba ama huko benki, huwa hawawapi nafasi wadeni wao kujielezea kwamba kwa nini ameshindwa kulipa ule mkopo. Sasa mwingine anapompa nafasi shetani ama anapoisikilia hii sauti kwamba jiue, anaona ajiue. Mwingine sauti inamwambia kimbia, anakimbia. Sasa yani ile nguvu pia ya kupata, kwa sababu hao viongozi nao, yani sasa hiyo mtu umeshachelewesha deni lake akaya kusikilize.
Yaani mimi natembea kwenye ndoto zangu.
Mhm.
Mimi katika maisha yangu yoyote sitembei kwenye ndoto ya mtu. Mimi natembea kwenye ndoto yangu. Mimi ni Havijawa.
Mm.
Najichukua mimi kama Havijawa. Simwangalii Rehema, yule naye ni Rehema. Mimi ni Havi.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitembea kwenye ndoto zangu kwamba mimi ni Havi, alafu sikuogopa. Watu wengi wanajiua, mimi nahisi kwa kuogopa kusemwa.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwenye kikundi, kwenye kikundi
Mimi nilikuwa naishi maisha fulani ya juu.
Yeah.
kuna watu wengi. Wewe unaendaje kwenye kile kikundi?
Mhm.
Kuna mtu anaenda na matashtiti, yeye ndo yeye, alafu mwisho wa siku anakwama.
Ndio. Mm.
Sasa wale wanamsubiria. Tutamuona, tutamzalilisha.
Sawa. Mm.
Lakini tukijishusha, Wewe jishushe.
Hilo neno hilo.
Jishushe tu kwa wenzako.
Kubali kwamba madeni unadaiwa.
Sio madeni. Jishushe kwanza kwa wenzako pale unapoenda kukopa.
Ndio.
Jishushe mwenzako akizalilika.
Sio unachekelea.
Toa sauti ya kumtetea kwamba hii hali ukiamini ipo siku.
Wow.
Kama leo huyu maji yamemfika, na mimi kuna siku maji yatanifika, kwa sababu ni hela hizo hizo mnazokopa.
Mhm. Sawa sawa.
Tusijione kama sisi sasa mimi ndo nimechukua, mimi ndo fulani, mimi na mume wangu bwana. Unaweza ukachukua zile pesa, mume wako akapata ajali.
Mm. Ni kweli.
Ulipanga zile pesa upeleke kwenye biashara, ukaenda ukapeleka hospitali.
You're right.
Ukamtibia, yes. Sawa sawa.
Tayari umeingia kwenye tatizo la mkopo.
Yaani amenikumbusha kuna huyu ni mama yangu mdogo, yani family friend. Yeye alikopo mara nyingi anachukua mkopo, inafika hatua anashindwa kulipa. Kwa hiyo kile kikundi kinatoka chote, yani kinamfuata nyumbani kwake. Umeona eh? Ni mama fulani ambaye amejaliwa, yani ukimwangalia kimuonekano mashallah. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akisikia kashindwa kulipa mkopo, yani wale wana kikundi
Wanafurahi.
Wanafurahi.
wanafurahi, wanataka kwenda kumdhalilisha. Huwezi amini vile namna ambavyo mumewe alikuwa anasimama naye. Sasa kile kikao kinawaumiza kwamba kwani hizo pesa kampa mume wake, kumbe hawajui pia. Na yule mume kumbe kuna nyumba alikuwa anajenga, huwezi amini nyumba alikuwa anajenga ni zile pesa ambazo mkewe alikuwa anakopa kule.
Alafu kuna jambo moja ambalo mimi pia kuna mtu alishawahi kunifuata.
Mm.
Wanawake wengi wanakopa pesa hawawashirikishi waume zao.
Ndio.
Umenielewa?
Mhm.
Mwanaume umekaa nyumbani siku ya Jumapili, usubiri mwanamke, mwanaume unasubiri mwanaume aondoke, mwanaume aondoki.
Mm. Na wewe uende kwenye
Mara watu wa vikundi wanafika. Kuna watu wanaume wanakuambia, Avi, mimi walikuja kunifilisi, walikuja kumfilisi mke wangu, lakini mimi sijui kama mke wangu alikopa.
ndio kakopa.
Tunapotaka kukopa au wanapotaka kukopa, wakae kama familia.
Sawa sawa.
Mume akupe baraka. Linapotokea tatizo, mwanaume ajue hapa kuna tatizo.
Sawa sawa.
Tunalisolve vipi?
Unakuta mwanamke anajichukulia
Nimeipenda hiyo.
Yani yeye wapo.
yani kuna wanawake fulani hivi akisema la kwake amelisema.
Mume ukatae unini, mimi ndo naenda.
Kisa tu kamuona fulani kakopa, fulani kakopa. Kaa na mume wako chini, mume wangu kuna hili na hili, unajua mimi naenda kwenye vikundi, ndio mke wangu.
Mm. Mm.
Ili hata siku akija.
Kwa mume wake lisiwe, kwa mumeo lisiwe geni lile.
Ya,
Na kwa namna hiyo stress zinapungua.
kuna mwanaume mmoja aliniambia hivi, walivyokuja mimi mpaka polisi tulifikishana.
Ndio maana sijui mnachukaje vitu vyangu.
Wanataka kuchukua sofa, wanataka kuchukua redio.
Mm.
Kumbe mwanamke kakopa na hela, namuuliza pesa iko wapi? Kwa maana usipomshirikisha mume wako, ile pesa utaitumia unavyojua wewe.
Ni kweli.
Badala ufanye biashara, utanua vijora, utaenda kwenye ngoma.
Utafanya matashtiti nakwambia huko.
Mwisho wa siku lazima ufikie katika hatua hiyo, na hela ni za watu.
Mhm.
Lakini ukikopa pia usiwe na matashtiti kwenye vikoba, kuwa wa kawaida tu.
Ndio. Kama vile hujakopa.
Ya, lakini ukikwama nenda uongee nao, wale ni wanawake, mimi na imani wanasikia.
Ndio.
Jamani, nimekwama.
Mhm.
Mwenzenu nimefanyaje?
Nimekwama.
Nimekwama.
Nimekwama. Naombeni mfanyeje?
Mnisaidie.
Mnanibebaje? Mnaweza mkaongea kama mlivyokopeshana, mnaongea hivyo hivyo. Mnaweza mkayaongea yakaisha, wakakupa muda wa kulipa kidogo kidogo.
Yeah. Sawa sawa.
Na tena ukiwa mzuri sana kwenye vikoba, unaishi na wenzio vizuri. Mimi naonaga watu wanachangiana.
Yeah, ndio. Ni kweli, you're right.
Huwezi kujiua, sababu unavyojiua sio kwamba unamaliza tatizo.
Mhm.
Huko unakokwenda huko unaweza ukawa, yani unaweza ukawa kwenye fungu lipi?
Mwenzangu. Na maana tukisoma vitabu vya dini ukishajiua basi wewe tena jehanamu ya
Ndio.
Umejihukumu.
moto. Wewe umejihukumu, yani ni dhambi
Washaitani.
Umejihukumu.
kujiua. Kwa
Mhm.
Yeah.
hiyo sasa kama
Sasa umezungumza vitu vingi vizuri na binafsi nishawahi pia kuviona kwenye hivyo vikundi.
Ndio.
Unakuta ni mtu kweli akiwa anaenda kuchukua mkopo shoga matashtiti, yeye ndio yeye. Lakini pia kuna ile tabia ya wanavikundi, yani kuchekelea, si anajifanya yeye mtangazaji, si anajifanya yeye nini, mbona kashindwa kurejesha mkopo? Hebu wape neno tiba wanawake wote ambao wanafanya biashara, wanawake wote wanaochukua mikopo, wanapochukua mikopo wazingatie nini, na wanapoanza kurejesha wazingatie nini, ili wasiingie katika ile hali ya kutaka kujiua na kuzikimbia familia zao.
Jamani, hilo swala la kusema kwamba si ndio alifanya hivi, alifanya hivi, vipo hivyo vitu. Vipo. Hata mimi hapa kuna muda ninakwama.
Ndio.
Ana ofisi kama ile. Kuwa na ofisi nzuri au kuwa na ofisi ya kubwa sio kwamba wewe utaweza kila kitu. Biashara ni biashara. Kuna muda inafanyaje? Kuna muda inakwama.
Inakwama.
Sasa inapokwama na una mkopo, unatakiwa kwanza usiwe na pressure. Usiwe na pressure, ongea na wanawake wenzio, waeleze hali ulionayo, hali unaoipitia, changamoto unaoipitia, na imani tu atakuelewa.
Ndio.
Alafu pia Usiwe na yani mtu wa kujiamria, mshirikishe Mungu kwa kila gumu unalolipata katika maisha yako, kwa kila hatua.
Sawa sawa. Mm.
Usione tu ni kawaida.
Mm.
Shetani yuko kazini.
Nilipenda kuna wakati ulisema ulitafuta jitihada mpaka za kuwaona wanasaikolojia wakusaidie.
Ndiyo, ndiyo, kwa sababu akili yangu haikuwa vizuri.
Mm. Vizuri. Yeah, nafikiri hiyo pia ni njia nyingine nzuri ya kutumia kuzungumza na wataalamu unapokuwa kwenye hali kama hiyo.
Ndiyo. Ndiyo, kuna watu wengine pia hawataki kujua kwamba yani ana asili kana kwamba yani hataki hata mama yake mzazi hajue kama anadaiwa.
Mm. Sasa hiyo ni balaa sasa.
Ni kweli hicho
Umeelewa?
Hilo ni balaa kabisa.
unacho. Lakini sasa ngoja, kuna kitu ambacho nimekiona kwenye hilo unalolisema kwamba wanasema sio kwamba hawatamani kuwashirikisha watu wao wa karibu, lakini wanachokihofia ni kwamba ule mrejesho atakaoupata baada ya kuwashirikisha, kwamba anakwambia mimi nitachekwa, watanicheka,
Hataki. Ndio.
Sasa hiyo
watanisema, ndio maana nashindwa kumshirikisha mama au dada.
Yusta ndio wanasema ndio mambo ya kujipa majibu wewe mwenyewe kabla hata, yani bora tu useme, wakikupokea vinginevyo vyovyote vile ni sawa. Lakini mambo ya kujisema mimi sitasema wewe wataniona hivi wataniona hivi, yani ndio unajivunja moyo wewe mwenyewe binafsi.
Avijawa, tunalimalizaje hili?
Mm.
Kwa kweli kwa hili mimi niwaambie tu akina mama, bila kukopa hujafanya chochote.
Mm.
Kukopa tukopeni, tukikwama tuwaelezeni,
Ndio. Sawa sawa.
Wow.
na wao ni binadamu.
Sawa sawa.
Tusijichukulie sheria mkononi, tusijihukumu. Mbingu inatutaka sisi na ufalme wa Mungu unatusubiria.
Mm.
Unadaiwa, mfate mdeni wako, mwambie ukweli, na yeye ni binadamu.
Ndio.
Tena unapoenda kwa mdeni wako usiende kikavu kikavu, usitafute sijui ilizi, wewe piga maombi kabla hujafika kule.
Ndio, nenda na Mungu.
Roho wa Mungu kaishafika, kaisha sema naye.
Mm.
Mungu ni mwaminifu.
Amina, amina.
Ah.
Utasikia tu anakwambia hamna shida, hivi nimekuelewa. Unatoka pale unashangaa. Usishangae, Mungu katenda.
Ni Mungu. Aisee, ni kweli.
Nimeipenda hiyo.
Ndio.
Mm.
Unajua anachokisema Avi, mimi nakumbuka kuna mtu aliwahi kunisamea deni. Tena yes, sio kwamba sikutaka kumlipa, no, nipo kwenye mchakato ndio nilikuwa namlipa, lakini nilipata shida kidogo ya maradhi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema Mungu unajua hali yangu ilivyo sasa hivi, napitia kwenye maradhi na kila pesa ambayo inakuja mbele yangu, yani kwenye mambo ya kujitibu.
Mm. Naipeleka kwenye dawa.
Kwa hiyo sasa ilivyo nini? Hey, yule mtu tu siku akaniambia hiyo hela basi usinipe, utaongezea kwenye mambo ya tiba huko.
Mm. Watu wana huruma, watu wana huruma, na ukimshirikisha Mungu kama
Kabisa. Wana hofu ya Mungu kabisa.
Na kuna muda labda unaweza ukapitia maisha fulani ya kukopa ya.
alivyosema Avijao.
Ni kama nilivyosema awali, ukiwa mfanyabiashara, uuze mboga za majani, uuze chochote kile uuze, kuna siku tu utakwama.
Yes.
Na katika biashara tunaoifanya, biashara tunaoendelea kuifanya, lazima tutafikia tu changamoto ya kukopa. Huwezi kusimama wewe kama wewe.
Kabisa.
Umenielewa? Lazima tu kuna siku utakwama, utasema jamani, ngoja mimi nikakope. Na ukikopa sio kwamba eti unapokopa mambo yanaenda tu vizuri vizuri, kuna siku pia yanakwama.
Ndio. Ndio.
Pale yanapokwama usikae na kitu, kwa sababu wale waliokopesha hawajui nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Wafate, ongea nao, watakuelewa.
Sasa yani yapo mengi mazuri ambayo watu wanatamani kusikia, lakini hebu tuwape watu mawasiliano yako ili kama kuna mtu atakuwa kuna swali lolote anataka kukuuliza wewe, ushauri wa masuala ya kibiashara, kwa namna gani ambavyo wewe uliweza kuyashinda hayo.
Ushauri. Ah, mambo bwana, you need partner in business.
Taja namba zako za simu hapa, kwa sababu huwezi jua hapo. Kwanza sasa hivi umewasaidia watu wangapi?
Eh.
Twende kwenye namba za simu.
Taja tu nambari zako za simu wakutafute mama.
Namba yangu ya simu 0754
Ndio.
0754
54
000
000
000 372.
372. Ndio.
Umesemaje? 0
0754
0754
0754
000
000
000 372.
372.
372.
Kuna nambari nyingine?
Jamani.
Nambari nyingine ipo
Ehe, twende.
Mm.
kwenye mitandao ya kijamii pia inapatikana,
Ehe, kwa jina gani Instagram?
Havi Food.
Havi Food, A V A point
Havi Food Point. Havi Food Point.
Huko ni Instagram.
AVII Food
Ndio.
Na hii ya Food Point kidogo tu kwa dakika moja.
Point.
Avi Food Point hii watu waijue, ili wanapokutafuta huko wajue kwamba wanakuja Avi Food Point kufanya nini, inapatikana wapi, inafanya shughuli gani, kwa dakika moja.
Avi Food Point inapatikana Kigamboni, niko pale Feli. Ukifika Feli kama unaenda Kibada kuna stendi mpya. Hiyo stendi mpya ipo pale pale baharini, kabla hujapanda hiyo basi kwanza, hata kabla hujaendelea na mizunguko yako, Kuna bango kubwa pale Avi Food. Ukifika pale unakutana na ugali wa mtama, ugali wa muogo, makange ya kuku wa kienyeji, sato kama kawaida. Ndio. Tuna vyakula vyote vya asili, mgagani, mlenda,
kuku,
Mama mpaka mgagani.
togwa, vyote vipo.
We mpaka togwa.
Ndio, ndio.
Staki mimi jamani.
Haya jamani,
Na pale anafahamika pale. Yaani ukisema tu Avi Food wanakuonyesha vijana wa bodaboda na bajaji pale wanamjua.
Kabisa. Wanakupeleka.
Ndio.
Haya, asante sana Havi. Unaweza kumcheki pale Instagram, wewe andika Avi Food Point, wa follow pale uone kazi zao wanavyofanya. Vile vile unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0754 000372, 0754 000372. Asante sana Havijawa, na tunategemea
Pia nimesahau kidogo. Nina kwenye mtandao wa YouTube na chaneli yangu Havijawa TV.
ya YouTube. Kwa hiyo jamani, wewe ambaye unataka kuyafahamu mengi, kujifunza mengi kutoka kwa Havijawa, hakikisha una subscribe channel yake ya YouTube Havijawa TV.
Hatari. Yuko mpaka TikTok.
Nenda kule ka subscribe upate mambo mazuri ya kujifunza kutoka kwake Havijawa Omar. Asante sana na tumefurahi sana kuwa na wewe.
Asante.
Shukrani sana na kila la heri.
Jamani.
Asante sana.